Planet Bongo.
Oya, hii ni Planet Bongo washikaji zangu, tuko zetu live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Morogoro ni aje hapo, tunasomeka kupitia 103.1 EastAfricaRadio. Sauti ziko juu sana. Pure Magic yuko hapa, lakini pia Southern Highland Queen Fia Fia Baby yuko hapa, pale Master DJ Sama yuko hapa.
Sir.
Ambia nao kwamba Rich ni wengi na msafi ni moko, maji yanaloana sana. Tuko na Lizer Classic muda huu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kakaangu, hamna hamna we, mambo yametokea kutokea. Komasa valile kule. Hivi kumix na kuproduce kipi kina pesa nyingi? Inawezekana kweli umesema ni vitu vinavyotegemeana. Sehemu ipi ambayo mtu anapiga pesa mingi sana? Kwa sababu alipita Stukizi hapa tukaambiwa watu wanalalamika, wanasema kwamba wewe unasema producer bora lakini kumix ana mix Lizer.
Yes.
Yeah.
Akasema kwamba kumix ni mchongo ambao tu yeye anaamua kuachana nao tu kwa sababu ana shughuli nyingi za kufanya na riziki inabidi tugawane wengi wengi. Kwa anachoamua tu kuwapa michongo watu wengine, lakini kumix ni swala ambalo unaweza kukaa dakika 30 tu hapa mchezo ukaisha. Kuproduce na kumix kipi kinachukua sana muda na kipi kina pesa mingi?
Kuhusu pesa inategemea na sasa ni wewe mwenyewe binafsi unataka hiyo service yako iwe na pesa, ikuingizie pesa kiasi gani, ni wewe mwenyewe unapanga bei. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mimi nikachaji nyingi sana, producer mwingine akachaji ndogo. Mtu anayeproduce anaweza akachaji nyingi, mtu wa mix pia anaweza akachaji kidogo. Kwa hiyo inategemeana ni wewe, kwa sababu sio pesa kwamba inafahamika ni pesa hii, ni wewe thamani yako unajipa kwamba mimi nina mix kwa kiasi fulani, au producer anaye produce mimi na produce kwa kiasi fulani. Kwa hiyo haijalishi kwamba hii ipi ina hela, ipi haina hela, ni wewe umejiweka sehemu gani, unachaji kiasi gani.
Kwani sifa za anaye mix inabidi aweje? Au ni yeyote anaweza kaya mix?
Sifa za anaye mix, kwanza sifa ya kwanza wako wachache. Watu wanao mix ni wachache kwenye dunia hii.
Ndio.
Ndio maana kwa Tanzania ukichukulia haraka haraka ukahesabu huwapati watano.
Watano hawafiki.
Watano hawafiki wale wanaofanya vizuri.
Mabingwa wa shughuli hizo.
Lakini producer wapo hivi.
Hakutosha.
Kwa hiyo ni kipaji ambacho ni nadra.
Ambao wa kumix, kwa kumix kuna wewe, kuna Mix Killer, mwingine nani?
Endelea taja.
Hao ndo nawasikiaga sana.
Basi unaona.
Yeah.
Ila mimi nikwambia.
Sasa kwa hiyo fact
Kwa ni wawili.
Sasa kwa watano unawajua?
kwa haraka haraka ni kwamba ni kama hao wawili.
Si mnajuana?
Si ndio, natakiwa nimesema wafanya vizuri, natakiwa na wewe tayari uwajue.
Au sio? So, unazungumzia katika era yote.
Sasa kama kumix wachache, maana yake si ndo maokoto inabidi yawe mengi huko.
Yeah.
Sasa unaona jibu unalo.
Sasa kwa kati ya producer na anaye mix naye anatakiwa achukue hela nyingi.
Anaye mix.
Yaani in short ngoja nikwambie. In short mimi na produce na nina mix pia. Lakini kuna kitu nilikuja kuona kwamba kuna uwazi sehemu fulani, nikaona huku nikifanya zaidi nitapata hela zaidi kuliko niking'ang'ania huku.
Bas. Bas kumbe wanaochukua hela nyingi ni hawa wanao mix.
Sasa
Na kwa sababu bado tuko wachache.
oh yeah, sasa umeona hiyo kitu eh? Kuna mabrothers ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye masuala ya mixing mastering, watu kama kina Cheese and Brain, shout out sana kwao na wengine wengi.
Yes. Yeah.
Mnaionaje competition ya kwenu nyie, kwa sababu ukilinganisha na mabro, yani mkijipima ile, kwa sababu kuna watu ambao wakisikiliza kazi sasa hivi wengi wao wanabeza, si kwamba mfanye kazi nzuri, wanabeza kwa ile quality ambayo walikuwa wanaisikiliza before ya mixing na mastering na ya sasa hivi. Mna kipi cha kuzungumza kwenye hizo era mbili za mabrother na ya kwenu nyie?
Mi sijui wanabeza kwa kipi, kwa sababu kazi zetu kwenye hii era yetu ndo zinazofika mbali zaidi. Kwa hiyo sijui wanabeza kwenye engo ipi.
So kwa engo hiyo ni kwamba watu wanachukulia poa, lakini in terms of money, maokoto na nini.
Lakini ndo kazi zinazofika mbali ya.
Yeah.
Lizer, mixing mbovu inapelekea kazi zetu kuchelewa kufika kimataifa, eh?
Na ni wimbo ukiwa na mixing mbovu ni vigumu, kwa sababu unajua wenzetu huko wengi kwanza wimbo wanaosikilizia kwenye earphone. Kwa hiyo nyimbo ikiwa na makelele ni vigumu mtu kuendelea kuireplay muda wote.
Alright. Ni ngumu kiasi gani kwa wasanii wengine kuwafikia sasa nyewe wataalamu wa kumix ili sasa hata kazi zao ziende kimataifa?
Hakuna ugumu wowote.
Shida inakuwa wapi?
Yani hakuna ugumu wowote. Mtu kama anapenda kazi yake, mimi ni rahisi kunipata, ni rahisi kumpata Mixing Killer, ni rahisi kumpata Chizen, yani ni rahisi sana.
Au unachaji hela nyingi kaka? Alright.
Bana kudondosha ile sign so mchezo, yani mpaka ipate ile sign.
Ni hatari. Au ni
Ile sign inagharimu kiasi gani kwa msanii wa kawaida nje ya watu ambao wanafanya nao kazi?
kakwambia hela nyingi.
Sio pesa nyingi sana, pesa ya kawaida tu, lakini japo siwezi kuitaja hapa, lakini ni pesa ya kawaida.
Kwamba ni wao wanashindwa kujali ama kuthamini vipaji vyao ama ni nini?
Yani ni mtu yani ukiona mpaka mtu anachukua wimbo wake analeta kwako, anathamini kazi yake.
Si ndio?
Alright.
Anathamini kazi yake, anataka kazi yake iwe na quality.
Oya, hapa niko naona SMS za washikaji zangu wengi sana wanatuma, nataka kujua vingi kutoka kwa Lizer au vipi? Inabidi tupige mastori kwa sababu leo pia ni Alhamis, inabidi tu throwback kidogo afu tupige mastori pia na ndugu msanii mpya, tujue DM yake inaendaje hadi sasa hivi baada ya kumtambulisha, tujue vitu vingapi ambavyo ana expect kutoka kwa Lizer.
Yep.
Maswali mengi yanakuwa yanaulizwa hapa kwako Lizer, wanasema kwamba wakati inaandaliwa ile ngoma ya Jibebe, ile sauti ya I Like It ilikuwa ni sauti ya nani?
Ile ni Hamisa Mobetto.
Hapo walikuwa penzini au walikuwa washaachanaga?
Dada kujibu hilo bwana, unaweza ukajibu tena.
Hebu geukia hapo kwenye kamaiki kidogo.
Unaweza ukajibu hapana, kumbe ilikuwa ni ndio. Unaweza kujibu ndio, kumbe ilikuwa ni hapana. Sina jibu kwenye hilo. Lakini ile sauti ilikuwa ni Hamisa Mobetto.
Lakini walivyokuwa unawaangalia.
Jamaa mwenyewe ndo alitaka iwepo au ni wewe ulitaka iwepo?
Ni nini jamaa mwenyewe.
Alisema bwana Hamisa anakuja studio hapo.
Ulivyokuwa ukiwaangalia walikuwa
Ni opinion, yani ni mapendekezo yake. Kwa naona kutokana na sauti, unajua Hamisa na sauti fulani hivi. Kwa kutokana na hichi kisehemu Hamisa atafiti hapo.
Si ndio?
Kuna yale macho yetu yale, yani tukiona mtu hivi tunakuwa tunajua. Walivyokuwa ukiona walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa wapo kwenye mahusiano.
Siwezi nikajua kwa sababu alikuja peke yake kuingiza hiyo sauti, kwa hiyo
Ah, kwa alikuja Hamisa peke yake.
Oda ya Bigi.
Nipe story za nataka story za wasanii ambao wametoka kwenye ile lebo pale, kwa wewe ambao umehusika kwenye safari yao kwenye track ya kwanza ya kwanza ile.
kwa oda ya Big hapa kweli.
Mfano tukianza kuangalia mfano Rayvanny, dude la kwetu lile. Nataka uniambie kwa ufupi kabisa, tu throwback, tukumbushane vingi kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao pia wanafanya vizuri kabisa. Ukiongelea wewe ulikuwa umeanza mwanzo kwenye safari zao za muziki. Tuongee the way ambavyo uliona ufanyaji kazi wao na project ilivyokamilika kamilika ilivyopatikana, kwa sababu tumekuwa tukiona mastori mengi sana bwana, oh ile ngoma sijui huyu aliibaga kwa nani akaja kuirudiaga alivyosainiwa. Mastori yanakuwa ni mengi sana. Mfano Rayvanny kwenye ngoma ya kwetu, idea ilipatikana vipi na choice ya kwamba hii ndio iwe ngoma ya kwanza huwa inakuwaje kuwaje pale ofisini kwenu?
Kwa haraka haraka idea ya kwetu Rayvanny alikuwa nayo, kwa hiyo siwezi kujua kama alikuwa shairekodi au hajairekodi, lakini alikuwa nayo, kwa hiyo aliniimbia then nikatengeneza beat. Na upande wa uchaguzi zilikuwepo nyimbo kama tatu zinachaguliwa. Binafsi nilikuwa naiamini ile na baadhi ya watu ofisini walikuwa naiamini ile, lakini Diamond alikuwa haiamini ile.
Kwetu.
Ile kwetu alikuwa anaiaminia ipi?
Hakuwa kuna wimbo wake mwingine kabisa alikuwa anauaminia, na kwa bahati mbaya ulikujaga kutoka baadaye na kufanyaga hata vizuri.
Du, upi huo?
Si ulikuwa si unaitwaje ule wimbo, si ulikuwa sikumbuki ile. Mbeleko. Ya, Kombeleko ya.
Ah, Mbeleko. Ah, ule kweli angetoa ule asingeiti. Bora hata
Kwa sababu unajua tena maproducer kuna macho tunakuaga tunaona, tunajua kabisa.
Au
Na nilimforce sana Rayvanny, kila nikikaa naye nikamwambia huu wimbo na asilimia yani 90 utakutoa.
Kwa Diamond alikuwa anataka itoke Mbeleko afu kwetu itulie kwanza.
Yeye kwa anaona kama ngoma ya kawaida.
Mliwini vipi sasa kwamba sasa sikia wana ili kwetu ndo liondoke?
Kwa sababu watu wote walikuwa wanaunga mkono.
Kwa Harmonize wakati Aiyola inatoka for the first time, chaguzi zilikuwaje? Ndo alikuwa na hiyo tu au pia ulihusika pia kwenye safari yake kwa sababu ulikuwepo pale, wa vijana wengi wamepita pale?
Kwa Harmonize nadhani kwa ngoma alizokuwa nazo ile ndio ilikuwa inaonekana bora. Kwa ngoma zote alizokuwa nazo ile ndio ilikuwa inaonekana bora.
Na ambao bwana Nasibu pia aliipitisha hiyo hiyo.
Yeah.
Na kwenye machaguzi ya ngoma tatu kadhaa ambazo zilikuwepo kwenye list ilikuwa ni Aiyola na zipi?
Sikumbuki ila nakumbuka tu kwamba yani hapakuwa na ile mchakato kwamba haya tuna hizi ngoma tuchague. Ngoma zote zilikuwepo, boss tu akasema hii ndio itatoka.
Si ndio? Msanii gani alikusumbua kichwa wakati anatoka for the first time? Yaani kwamba unaona huyu atatuua.
Sidhani kama kuna msanii alinisumbua kichwa kaka.
Au usibalance mambo bwana ndugu producer.
Siwezi, unajua anayesumbua pale ni boss peke yake. Kwa hiyo kwa wao wengine naonaga ni kawaida.
Yule sana.
Umeona hiyo
Msumbufu ni boss peke yake.
All right.
Maneke alizungumza, Bob Maneke alizungumza juzi kati pia kuhusiana na usumbufu wa Diamond kwenye kazi session.
Story.
Though ukiwa kama producer unaweza kuona kama usumbufu fulani, lakini kwake ni positive sana.
Yeah.
Ni katika project ambazo anazifanya kwamba zote huwa anakuwa hivyo au huwa anakuwaje Diamond kwenye session?
Yani kila kitu yani hachukulii kitu kwa udogo. Kila kitu anachokifanya anakichukulia kwa ukubwa sana.
Yeah.
Alright.
Japo wengine tunaweza tukaona msumbufu huyu, lakini ndio hivyo, tunapambana tunapambana, kazi zinatoka.
Kazi inatoka. Stories za nyuma zinasema kwamba Zuchu alikuwa anachana sana back in those days. Wakati anakuja mikononi mwako alikuwa anachana, alikuwa ama kuja kuimba?
No, alikuwa ni Beyonce fulani hivi, yani anaimba R&B sana.
Okay. Ah.
Diamond akamwambia huo muziki wako utakuchelewesha.
Alimbadilisha Zuchu kutoka kwenye Beyonce ni Diamond, eh?
Alimwambia huo muziki wako utakuchelewesha.
Ila wewe ulimbless na Beyonce.
Yeah, kwa wote kwa sababu tulikuwa tunaona kuna aina fulani ya muziki ambao akiifanya na tuliona kabisa anaweza akaiweza, italeta manufaa kwake.
Ambayo ndio hii ambayo anafanya sasa hivi ama alikuwa amekuja nayo?
Ndio hiyo ambayo anafanya
Ah, okay.
Sema hilo jicho analo Liza hilo jicho sana.
kwa sababu hajabadilika.
Simuona kwa Nara pia. Unyamwezi mwingi sana mbele international na issue kama hizo. Kuna vitu vinatokea sasa hivi kwenye industry. Wasanii wanajaribu ku cross borders, kucheki na wasanii wengine nje.
Yeah.
Mfano tulikuwa tunazungumzia issue ya Harmonize hapa ku deal na mtu kama Meek Mill kwenye DM na nini, alafu mwisho wa siku inaonekana kama bado hafahamiki kwa Meek Mill. Kuna comment yoyote kuhusiana na wasanii ukiwa kama producer, hususan hawa A-list pia ambao wao ndo kama kioo, kufanya waweze kuonekana zaidi na zaidi, kwa sababu wewe ndo una jicho hilo kwenye muziki? Unaweza ka comment chochote?
In short kikubwa ni kufanya mziki ambao watu wanauhitaji sasa hivi, ili alafu pia kuuwekea nguvu, usifanye tu then ukauacha. Promotion ikiwa namaanisha yani sukuma kazi yako vyovyote uwezavyo, lakini sukuma kazi yako. Kama uliamini mpaka ukaitoa, basi usiiache ikapotea, isukume ili watu waweze kuiona. Na pia wasanii wasiogope kuwafuata au mastaa wakubwa wa dunia kwenye DM zao, kwa sababu mimi huwa naona pia hata DM ya Diamond unakuta mtu kamcheki msanii fulani labda wa Nigeria wa wapi wa wapi, kamcheki anamuomba kufanya naye. Kwa hiyo wasiogope, huwezi kujua, unakuta ukajaribu mtu akakujibu hivyo.
Nilisikia nani bwana Asake alimdm bwana Nasibu hapo kipindi hiyo jamaa kufungua wala nini.
Kitambo hicho afu
Sasa hivi Asake kalipuka, bwana Nasibu kwenye pita pita zake akutana na DM, ah mkubwa alini DM kumbe.
kumbe alinichekige kitambo.
Nimrudie au vipi?
Afu ujibu na uchuna tu sasa wake maji yashaloa.
Sasa unakuwa tena ukitaka kufanya naye inakuwaje tena wakati anaona kumbe sasa hivi kwa sababu umeniona kitu ndio unataka vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa kujibu tena na hiyo.
Sijui ilikuwaje mbeleni hapo, lakini hivyo ni.
Sema hiyo waga inakuwa kwa sababu ya wamevimba au ubize kwamba unakuwa ukuona labda kweli.
Kuna sometime huoni, kuna sometime huoni kabisa kwa sababu chati zinakuwa nyingi, kuna sometime huoni kabisa, unakuja kuona siku zimepita.
Okay. Hivi
Mapokeo yenu yalikuwaje pale ambapo Diamond aliamua kuimba style anayoimba Asake? Kwa sababu wewe ulikuwa ni producer pale. Jamaa anapita anataka homa zee, sijui na nini na nyinyi ndio mpo pale.
Unajua kuna sometime unajua kuna sometime Diamond, kuna sometime huwezi ukamjaji sana kutokana na ukubwa wake toka anaanza, yani hajawahi kuwa yani hajawahi kushuka. Anaenda hivi, anaenda hivi, anapanda, anapanda, anapanda. Kwa hiyo kuna sometime huwezi kumjaji kwa sababu ashabadilika sana. Yani toka anaimba, yani ukimchukua Diamond akamwambia na Diamond utaona ni kitu tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo huwezi kumjaji sana kwa sababu tuna imani yeye kuna jicho analo la katika muziki wake anaofanya. Kwa hiyo kuna vitu vingine humjaji, unaona huyu bana hajawahi kushuka bana, tusicomment kwenye kitu chake, huwezi kujua anawaza nini.
Sasa mwana kingine kinachomsaidia kwa sababu ana upepo tu kwa kweli. Ila yangekuwa mambo yanamuendea kombo. Kwa mfano kama sasa hivi ili Komasa hapa unaweza kukaa kwenye vikao vyako ukalidisi, ukicheck Chris Brown kacheza unauchuna tu.
Ngoja kwa kumbe unarudi tena.
Ila kiufupi ukikaa ili goma gani ili bwana Nasibu, lakini kwa sababu mwana ndo kimemnyokea, ila ipo siku watu watazungumza. Msanii wetu anaendaje sasa?
Kwa kumbe, sorry, nataka tunamalizia hapo kidogo. Kwa kumbe kuna muda huwa mna sample beats kutokana na matakwa ya msanii, sio nyinyi.
Yeah, wakati mwingine ya. Kuna wakati mwingine unakuta producer mwenyewe unaona nikipita na hii ngoma afu nikimsikilizisha hivi msanii itakuwa poa, na kuna kipindi idea pia inatoka kwa msanii. Kwa hiyo hivyo ipo kwa wote, kwa producer na kwa msanii.
Alright. Okay, kwa kumbe binafsi mnaweza mkaa mtaki kusample, ila msanii akija akisema tu sample mna sample.
Yes, anahitaji yeye kuna jicho anakuwa shaona labda tukifanya muziki huu tutafika sehemu fulani.
Ah, okay. Ila kuna mashabiki waga wanawataki kwamba Lizer amesample beat, amesample beat, zile huwa zinakukata kiasi gani?
Hivyo ni vitu vya kawaida kwa sababu hata ukiangalia kwenye albamu ya sasa hivi ya Beyonce kuna ngoma kazichukua mle kadhaa kazirudia.
Alright.
Kwa ni vitu vya kawaida, sema huku tu elimu nayo nadhani ndogo.
Sababu mnatupigaga hapo kwenye mifano mkituambia Beyonce kama mnajua tutanyamaza sasa.
Hapo kwa mambo Beyonce, mara Burna Boy, mara nani?
Kwa nini useme bwana kuna mwana yupo zake Kigoma pia amechapa hiyo?
Yeah.
Si lazima utaje mtu mkubwa kwa mfano.
Mbona mfano kama zile sample ambazo anazitumia S2kizzy pia za asili Tanzania, ukisikia kwenye Kuna Matata, ukisikia kwenye Sinsema na vitu kama hivyo. Nataka tuzungumzie hii scenario ambayo pia ilikuwa juzi, kama producer utoe opinions zako. Binafsi Yako ilishawahi kutokea kwamba unakutana na beat ambayo ukiangalia his beats zinawafaa wasanii ambao mimi niko nao, lakini pia the same time ukimwangalia mtu pale WCB unajua kabisa hii fulani akikaa inakuwa noma, na ukazibakiza tu kwa sababu wewe una wasanii wako na record label yako, kwa maana ya kwamba wasanii ambao unawasimamia.
Binafsi naona kwanza nikianza kwa wasanii na wasimamia mimi kwanza nimeambiwa wasifocus na mimi kabisa na kufanya kazi na mimi.
Yani waachane na wewe.
Wasifocus na mimi kwanza.
Okay.
Watafute kama producer yote ana feel kufanya naye kazi afanye naye. Huko mitandaoni, huko beat, kwa sababu sasa hivi beat watu wanaingia mtandaoni, unatafuta beat unapata. Wakipenda beat yoyote wafanye. Na kwa sababu mara nyingi mimi ninapopata beat cha kwanza nitawasikilizisha tu wasanii wa WCB kwa sababu mimi ni producer wa WCB.
Yeah.
Cha kwanza nitawasikilizisha wasanii wa WCB. Hivyo.
So ni beat ngapi ambazo ulishai kuzigawa? Ilikuwa ni ya fulani ukaamua umpe fulani?
Siwezi kukumbuka. Siwezi kukumbuka. Sema kuna kipindi unampa msanii then anachokifanya kwenye beat yako unakuwa hujapenda. Kwa hiyo unaona karibu beat yangu, ngoja nimpe mtu mwingine.
Si ndio?
Hiyo inatokea sana.
Kuna jamaa amesema Lizer ameshawahi kufanya kazi na Best Nasso, ngoma inaitwa Maringo, ama iko vipi?
Yani nishawahi kufanya kazi kama tatu na Best Nasso nyingi.
Jamaa anamwaga hela yule.
Kwa nini?
Si bingwa wa chakatuchaka. Kwa akija mjini anakuja na kibegi nasikia.
Sijawahi kuonana naye, yani mara nyingi tunatumiana tu.
Hamjai kuonana? Mmefanya kazi tatu hamjai kuonana?
Hatujawahi kuonana.
Kwa mwana ukikutana naye hivi unaweza usimjue.
Inaweza nisimjue.
Ah, huyu Lizer.
Kweli naweza nisimjue kwa sababu hatujawahi kuonana, ni kwenye simu tu, oh, nimekutumia faili poa, badilisha hilo beat au fanya hivi na hivi au nataka tu mix peke yake, vitu kama tunamaliza.
Kazi tatu. Hata video call hamjai kuongea.
Hapana, hatujawahi kuongea hata video call.
Haya mambo yamekuwa rahisi sana. Bwana ndugu msanii vipi?
Kama kawa bro.
Baita Star umepewa jina kubwa sana ndugu yangu. Yaani kutambulishwa tu umeshaitwa na star. Matarajio yako for the first time wakati una link na Lizer, ulikuwa unatamani vitu gani akufanyie na hata sasa hivi unaona kabisa kwenye 10 viwili vishakamilika?
Kwanza kabla hata sijaonana naye nilikuwa natamani kufanya naye kazi. Before hata simjui, nilikuwa natamani kufanya naye kazi.
Ndio.
Na nishamtafuta before. Kwa hiyo mimi ni mategemeo yangu kwake ni makubwa sana. Na namuona mtu ambaye ana mipango mikubwa na anakusikiliza, mnapanga mipango kila siku. Mnapanga mipango na mipango yake ni mikubwa kusema kweli. Mungu akijalia watu wategemee vitu vikubwa tu.
Wewe gap lako umejiekaje? Ako na msanii yule Nara Elba, kaka yule anaimba yule, na wewe pia umekuja kwenye kipindi hiki pia nawe noma unaimba. Mipango yenu imekuwa rahisi kufanya kazi na Lizer kwa sababu mshaona kwamba mwana analo hilo gap pale, kwamba unajua kabisa akipiga simu moja kwa Zombie unaenda kufanya goma kali, au ni kipi ambacho kilikuvutia kusema kwamba wewe anaweza kuwa managed kabisa na Lizer Kinyamwezi?
Kwanza sasa haijatokea mipaka kufanya kazi na producer yoyote. Mimi naweza nikafanya kazi na producer yoyote yule. Tron yoyote unafanya naye kazi. Hata yeye sometimes nikiamua naweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo hajatuwekea mipaka mimi kwamba nikiwa naye karibu ndo naweza nikafanya kazi na Zombie. Hapana. Lakini hata mimi mwenyewe naweza nikamtafuta bro Zombie, tunaweza kufanya kazi na tunaua fresh kabisa.
Kwenye vikao vyangu aliniambia masharti ambayo amewawekea Lizer, la kwanza inabidi kwanza umwanfollow Harmonize.
Hapana. Hapana.
Ongea ukweli kaka.
Hapana.
Yatakushinda baadaye. Inabidi umwanfollow Konde ili ngoma ziite.
Kwa hiyo umemfollow Konde.
Kwa nini sasa?
Nimemfollow.
Umemfollow eh?
Nimemfollow.
Mimi mwenyewe nimemfollow.
Wewe umemfollow. Bosi, okay.
Konde Boy kanifollow.
Sawa. Bosi wenu it seems like aliwapa kama naweza kuliita sijui onyo sijui nitaje kwamba msidili sana na yeye.
Yeah.
Like msimfuatilie sana.
Yeah.
Fanyeni kazi zenu hata beat mka download. Wakati anawapa hiyo taarifa kwamba msidili sana na mimi, nyie fanyeni kazi, ulilipokeaje wewe kama wewe?
Mimi nimepokea kawaida tu kwa sababu naelewa anamaanisha nini.
Unajua kuna kitu inakera, unajua kabisa yule pale ana chumvi, afu anakuambia usidili na mimi, tafuta chumvi yako huko, unajua?
Kwa sababu sorry kwamba moja kwa moja amesema msidili na mimi. Amesema wewe angalia producer yoyote unaweza kufanya naye kazi ambao una feel naye kufanya kazi. Even ukitaka kufanya kazi na mimi ukiona kwamba Bro Lizer na kitu nataka nifanye na wewe, namwambia tunafanya muda wowote.
Ah, okay. Oh.
Oh yeah, sasa kwenye masuala ya mawazo ama fikra ama matamanio ya mipango ya baadaye huwa ni mingi sana kwa wasanii hususan ambapo wanachipukia. Nataka nifahamu malengo yako kichwani, unayafikiria kwa ukubwa upi? Kwa sababu tu uko na Lizer au dream yako ni ipi kwenye game?
Mimi dream yangu kusema kweli ni kubwa sana. Kwa sababu nimekaa kwa muda mrefu, nimeangalia game kwa muda mrefu. Mimi mtu ambaye napenda sana muziki. Kwa hiyo nimesikiliza muziki muda mrefu na nimejitune na sound yangu, nisema mimi nataka nije hivi. Kwa hiyo mimi ni malengo yangu makubwa na naamini nikikaa upande wa Bro Lizer nitafika mbali kwa sababu ana maono makubwa sana.
Yo, wasanii wako watatu ambao ulikuwa unawatazama kama kioo, kusema kwamba maybe nitafikia kama walipo wao au nitafanya jitihada zaidi ya kuwapita zaidi ya hapo walipo, ni watu gani?
Diamond Platnumz.
Diamond?
Platnumz.
Watatu.
Wa kwanza huyo. Wa pili Bro Alikiba. Na watatu Harmonize.
Harmonize.
Usio unaweka hizo bro kwa sababu tayari mko kwenye same same level. Sawa, usiseme bro Alikiba.
Hapana, ni watu
Ah, usiweke bro.
Ni bro kwa sababu pia anazidi umri eh.
Umri au? Ah, lakini tuko kwenye kazi moja.
Wanavyoingia kwenye game wanaitaga mabro.
Wow, mabro si ndivyo?
Wakishaanza kujipata wanachange, haiwi bro tena, inakuwa mablaza.
Bro bana, usiku
Unajua kuna tofauti ya bro na mablaza.
Sawa, sasa ngoja.
Yaani ukiona ingia kwenye game wanaenda kama mabro.
Ah. Okay.
Ukishajipata unaona kama unaweza kulink nao kirahisi, wanaenda kama mablaza.
Ndio.
Nyumba bro nisaidie na mimi nataka kutoka.
Okay.
hapana.
Sawa, umesema kwamba umetizama game, umeangalia, ukaona mimi nataka kutoka na hii sound. Hivi kwenye hiyo sound ambayo umekuja nayo nice haipo kabisa kiasi kwamba ukiitoa tu kila mtu ataweka sikio lake kwako?
Hapana.
Alright.
Sio kwamba hiyo sound ndio ninafanya mimi peke yangu. Unajua saizi wasanii wakali ni wapo wengi sana.
Yeah.
Wengi wanafanya vizuri na sound hizi sio kwamba mimi ndo nimekuja nayo ndo nimeanzisha, hapana, hii sound ipo. Sema wewe unaangalia tu namna ya kujitofautisha na mtu mwingine. Kuna vitu unaviongezea ladha fulani hivi, mtu akikusikia anajua kabisa huyu atakuwa fulani huyu.
Alright.
Yeah.
Umesema Diamond.
Nimekusikia unataka kumalizia eh? Yeah.
Umesema Diamond, Alikiba na Harmonize ni watu ambao ana hang nao sana, jamaa amefanya nao kazi sana.
Yeah. Yeah.
Unatamani kufanya nao collab, si ndio?
Of course ndio.
Ushawahi kumwambia Lizer
Yaani tuko hiyo yote ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu na kazi zinavyoendelea kufanyika, lakini
kwamba hujawahi?
si tunaangalia kwa mfano naweza nikafanya nyimbo fulani kama bro unaisikiaje, tunaweza tukamweka nani, yeye anatoa nao ushauri wake hivyo.
Okay. Amekataa kazi zako ngapi kwamba hii haifai kabisa kukaa Diamond?
Kiukweli bro, mimi nachoelewa ni mtu muelewa sana.
Alright.
Kwa hiyo ukisikiliza kama kuna makosa atakwambia hapa nenda karekebisha, lakini hajawahi kukataa kitu.
Kwa hiyo mwanetu, wewe unaimba muziki wa aina gani?
Mimi nafanya afro sound.
Afro sound.
Yeah.
Nigeria mwingi humo.
Afrika mwingi.
Sio mwingi sana, ila sio mwingi sana lakini ni Uafrika mwingi.
Afrika mwingi.
Yeah.
Inabidi tufanye namna kwa sababu tuko na producer wa ma DJ wote nchini. Sasa tukafanya namna au mbona mabiti hapa tumwekee kijana achangamshe genge. Ngoja tufanye kitu kimoja. Uzuri Palimasa yuko hapa, hamna kinachoshindikana. Oya, tunaenda break dakika moja, alafu tukirudi hapa mambo yatakuwa yako sawa kinyamwezi kabisa kwa sababu bado.